Sasa hii ni balaa. Kwa hiyo tatizo hili la kutumia vitu hivi sio la mitume tu na manabii, wachungaji, baadhi ya maaskofu, yani ni furumai, wainjilisti, yani sio mmoja wala sio mitume na manabii tu. Jamani, naomba niwaambie wachungaji wengine, maaskofu. Sasa Mungu amenipa kitu kigumu, kulisafisha kanisa, litasafika. Naomba maombi yenu sana, kwa sababu sio wengi watafurahi, lakini nimeshindwa kunyamaza. Kama mmoja kati ya watu ambao wamekuwekwa katika kanisa kwa muda mrefu na ni mzalendo mimi wa nchi yangu, siwezi kukubali nchi yangu ikiharibiwa kwa namna ya aina yoyote. Pale Mungu anaponiwezesha kufanya kwa ajili ya maslahi ya nchi yangu na kanisa langu, nitafanya. Ninakupenda. Bwana akubariki. Ushirikina ni mbaya. Haiwezekani ndugu zangu, mtu afanye tu hivi mkono watu wote wanaanguka, anafanya tu hivi watu wote wanaanguka, au anafanya tu hivi mtu naanza kumfata. Haiwezekani hiyo, hakuna sayansi ya namna hiyo. Mimi nimesoma sayansi, hakuna kabisa. Lazima nguvu nyingine. Mtu anachukua koti anarusha hivi watu wote chini, au watu wote chini. Haiwezekani ndugu zangu, hiyo sio kitu cha kawaida. Hapana, lazima. Na sasa nasema tena, mnisikilize, tatizo hili sio Tanzania tu. Malawi inatia huruma, Mozambiki inatia huruma. Nimezunguka hizo nchi za kusini mwa Afrika, Lusaka ni hatari. Yaani hili ni wimbi limevamia. Juzi nilikuwa na kijana wangu yuko Kameruni, anasoma masomo ya juu, akasema baba, naomba tuandae mwakani uje Kameruni. Kameruni imevamiwa na hizi imani. Nigeria usiseme, Ghana usiseme, ukienda Kenya utalia machozi. Ni mbaya, ni mahututi. Uganda ndio kwenye utalia na machozi kila mahali. Kwa hiyo tunapoongea hapa hatuwaongei wa Tanzania tu. Niko hapa kuliweka huru bara la Afrika, na nimekuwa na kampeni hiyo ya Afrika kumepambazuka, na nilizindua Novemba, no, mwezi wa pili mwaka 2011 pale Jangwani. Kwa hiyo nimezindua kampeni ya uamsho katika bara la Afrika, na nimekuwa nikizunguka nchi za Afrika. Haya maneno nimesema sana na nchi ya Mozambiki, na shukuru wameelewa. Nimesema sana Lusaka na Zambia, nimeizunguka karibu yote Zambia, kasoro mkoa ule wa David Livingstone wa kule chini, lakini huku kwingine kote tumezunguka dokta, kila mahali. Malawi yote yenyewe ni kadogo, nimekazunguka nchi yote. Mozambiki na mikoa 10 nimeizunguka yote, mpaka na wilaya baadhi, tukitangaza ya kwamba kanisa liwekwe huru. Kampeni hii pia nimeianza Canada. Mke wangu yuko Toronto, nimepokea mafuta kutoka Uingereza. Mtu mmoja ametoka Uingereza na chupa ya mafuta, nikaja kumwombea. Kwa hiyo hili ni tatizo la ulimwengu, is a world crisis. Kwa hiyo nataka ninapoongea hapa wanielewe wanaohusika na mambo haya, sijaja kujenga uadui nao, niko kusimama Yesu aliandae kanisa kabla hajarudi. Ni is a world crisis, hali mbaya sana Canada, mbaya. Tumeanza kanisa pale Toronto, mke wangu yuko pale, kazi ngumu kabisa. Marekani hali ni mbaya pia, hali ni mbaya. Sasa tunahitaji Mungu atusaidie Afrika, kwa sababu tunasema hivi sasa hivi Ukristo umekufa kabisa Ulaya na Marekani, lakini umehamia wapi? Afrika na Asia. Sasa tatizo ni hili, je, Afrika imeandaliwa vya kutosha kupokea Ukristo ili urudishe tena Ulaya? Jibu ni hapana.
Kwa sababu Afrika inakabiliwa na matatizo mawili makubwa makubwa kabisa ambayo yanahitaji solution, jibu la haraka ili iweze kufanya umisheni Ulaya. Tatizo la kwanza ni untrained leadership, ni viongozi wasioandaliwa. Ndio maana kuna crisis kwenye makanisa, crisis kila mahali. Africa is suffering from a problem of untrained leadership, na hili lipo kila mahali, lipo kila mahali, ni zito na hili jambo dokta, walitukosea wamishonari, walifanya kosa na wengine tumewaambia, kwa sababu mpaka sasa tulitakiwa makanisa hasa ya Upentekoste tuwe na maprofesa wengi wa theology. Hakuna, hakuna, tunashughulika shughulika na tu diploma tu, hakuna. Kwa hiyo tatizo, hatuna theologian, hatuna theologian, ni shida. Kanisa la Afrika sasa, nilikuwa naongea Mozambiki wakati nafanya kampeni ya uamsho katika bara la Afrika, nikasimama kwenye conference na wa missionary mbalimbali, mimi nikiwa missionary mweusi, wenzangu wote weupe, nchi zaidi ya 10 wako pale, wengine kutoka Marekani, Brazil, Portugal, sehemu. Nikasimama ilipofika zamu yangu kama missionary, nikasema hivi, it is time for Africa to stand alone. Nilisimama na ndio message yangu ninapozunguka katika nchi za Afrika, ni wakati wa kanisa la Afrika kusimama lenyewe. Lina zaidi ya miaka 100 sasa Upentekoste Afrika. Ni aibu kabisa. Mimi ninapoongea hapo nikadhani wazungu watanipigilia makofi. Nikasema it is time for Africa to stand alone. Haiwezekani mpaka leo hata maiki tuombe Ulaya, vikibodi tuombe Ulaya. Hii dini siwezi mimi kuafikia na dini ya kijinga namna hiyo. Yaani hata viti vya kukalia washirika wanasema sasa kuna mfadhili, mfadhili mpaka viti. Nikasema hivi mbele ya wazungu, we are ready to be partners, tuko tayari kule kushirikiana, lakini we are not ready to be beggars. Hatuwezi kuwa tayari kuwa ombaomba. We are not beggars. We are not beggars. We can partner. Huo ni mpango wa Mungu kushirikiana, kwamba mzungu ana kitu anahitaji kwetu na sisi tunahitaji kwake, tunashirikiana. Lakini mtindo wa kutufanya sisi ombaomba, we are not beggars at all. Niliwaambia wazungu we are not beggars, wakaniangalia, walikasirika sana. Walipotoka pale wakamfuata askofu mkuu wa Mozambiki, wakamwambia we don't like this man to come to Mozambiki, hatumtaki huyu mtu. Na nikawaambia naanzisha chuo na sitaki kuchukua hela ya wazungu. Niliwaambia sitaki, kama nafanya umisheni kanisa langu litanitegemeza. Maana nikiomba hela Marekani halafu nikaenda kujenga kanisa kule kijijini, nasema nafanya umisheni, sijafanya mimi, amefanya yule aliyetoa hela Marekani. Na hawataniombea mimi na Mungu hata nibariki mimi, atabarikiwa yule. Nikasema not at all, I'm going to do it. Hakuna kitu kinachoshindikana. The God of America is the God of Africa. Mungu wa Amerika ndio Mungu wa Afrika. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nikawaambia askofu mkuu, naomba wachungaji wanne nitawatrain mimi, naanza chuo. Na kweli niliwachukua, nimekaa nao miaka 4, nimewafadhili, wamemaliza degree ya kwanza. Halafu nikasema nitajenga na chuo. Kanisa langu wametoa michango mpaka tumesimamisha chuo Mozambiki. Walipoona chuo kimesimama, tuko kwenye conference, natoa taarifa yangu ya chuo kimesimama, halafu na wanafunzi wakahitimu. Unanisikia tena, Dr. Mtokambali aliwahitimisha. Halafu nikaenda nao nikawatambulisha kwenye general conference wakiwa na degree tena the global huko huko wanakotoka Marekani. Wakanyosha mkono kabisa, wakashika adabu, wakasema kumbe wako Afrika wanaoweza kung'ang'ana. Mpaka leo wananiheshimu, mpaka wakageuka wakaanza kunialika. Wa Brazil akanifata akasema nataka twende Brazil. Nikamwambia Bwana hajaniongoza kuja Brazil, maana sitetemeki mimi kwenda Brazil au nani. Nije kufanya nini kama sijawa na jambo la kufanya? Mwingine akanifata nyumbani kwangu kutoka New York Marekani, Akasema nakuhitaji Amerika. Nikasema Bwana hajasema nami, sina kazi sasa hivi Amerika. Siji tu kwa sababu eti nimesikia Amerika. Na unajua watu wengine akisikia Amerika basi tayari ya kitu gani ujinga. Aya, mimi mzalendo, I love my country, naipenda nchi yangu sana, na lazima ujivunie nchi yako bwana. Amina, mjivunie nchi yenu. Amina. Hilo sinalo ni la kibiblia bwana. Lazima ujivunie nchi yako. Amen. Hapana. Kwa hiyo tukaheshimiana. Namshukuru sana askofu mkuu wa Mozambiki, akawajibu hivi, akawaambia you are my friends but you don't have a right to choose friends for me. Akawaambia ninyi rafiki zangu, lakini hamuna mamlaka ya kunichagulia rafiki. Kwa hiyo ikachapa kazi, imeendelea, imeendelea. Sasa wananiheshimu, wananialika kila mahali. Na nikawaambia hapana, mwaka kesho ndio nitaanza kutembea, niwatembelee tembelee, nikaanzishe makanisa. Na siendi mimi kutafuta vitafuta vihela, na kwenda kuanzisha makanisa. Na kwenda nimeanza Canada. Canada nimeanza pale. Kule makanisa yamekufa kabisa ndugu zangu. Kwa hiyo yanapangishwa. Kwa hiyo hata tunapoabudia tumepangisha kanisa, wenye nalo hawasali. Jengo tumepangisha. Tumepangisha. Kwa hiyo kama mnayasikia tunawaambia Toronto pale mjini tumepangisha kanisa. Wenye nalo hawasali, wanaliweka pale, anayetaka kusalia unalipa kwa mwezi. Kwa hiyo nawalipa dola 700 kwa mwezi. Na ninawalipa. Kwa hiyo wameshika adabu kwamba la, kumbe sasa nawalipa 700 ili nisalie. Wao wanataka hela, mimi nawalipa, nimepangisha dola 700 kila mwezi, kanisa linaendelea. Sasa shida iko wapi? Lazima tuheshimiane. Kwa Yesu hakuna mchezo. Amina wa Tanzania. Amina wa Tanzania. Amina. Katika mtandao huu, hii kampeni, unajua Mungu amefanya kazi. Wengine wananipata kwenye mtandao, tayari nimeshapata mlango wa kuanza kanisa Oman. Maana binti mmoja amempokea Yesu akiwa Oman. Na sasa hivi baada ya kumpokea Yesu vita vikawa vikali, amesafiri kutoka Oman, ni naye pale kanisani. Amesema ngoja nije kwanza unifundishe mchungaji, halafu nirudi Oman. Kwa hiyo yuko pale huyo binti amekuja, ni mtrain aive, halafu arudi wapi? Oman. Sasa hayo si ndio mambo jamani? Nataka niwatie moyo, sasa ni saa ya Afrika kuinuka, saa ya Afrika kuinuka, saa ya Afrika kuinuka. Ndio maana tunataka ujinga ujinga uishe, watu wasimame katika doctrine, wasimame katika fundisho. China inahitaji watu, Urusi inahitaji wamishonari, dunia nzima, Marekani inahitaji, alafu Ulaya yote inahitaji wamishonari. Huwezi kwenda huko na mafuta, tunataka uende na injili ili ukaiandae kanisa. Amina. Punga mkono hivi, punga mkono. Nadhani tunaelewana sasa. Maana wasije akafikiri labda huu nao ni mradi mwingine wa kuchambua chambua. Yani hii ni mpango wa Mungu kamili. Amina. Punga tena mkono na kupenda, na Yesu aendelee kukubariki.